Wiki kadhaa zilizopita tulikuripotia hapa kwamba rapa 69 Tekashi alivamiwa na kupigwa vibaya sana mpaka ikampelekea kupelekwa hospitali na kulazwa. Ilikuwa ni kwenye gym moja huko South Florida. Walimvamia wakampiga. Baby mama wake akaja akaweka wazi kwamba ile kitu ilishusha vingi sana kwenye kujiamini kwa binti yao, ambapo binti yao anasema binti yetu akija kuona hivi haitakuwa nzuri na nini. Vitu vingi sana yule baby mama wa 69 Tekashi alisema. Sasa story iliyopo leo ni kwamba wanaume watatu wamekamatwa au nisema wanashikiliwa na polisi kwa connection ya kumvamia 69 Tekashi na kumpiga vibaya sana mpaka kupelekea kulazwa. Sasa kama unakumbuka kuna mwamba mmoja hivi alionekana, watu wakasema yule mwamba ndo alihusika kumpiga na nini. Yule mwamba akaja kukanusha kabisa zile taarifa na alitoa facts zake kwamba anayeonekana anampiga pale 69 Tekashi hana tattoo hata moja, lakini yeye ana matattoo mengi sana. Huyu mwamba ambaye walimhusisha kumpiga 69 Tekashi ni mwamba ambaye kwanza alitoka jela. Yani ni mwamba fulani ambaye ana historia yake chafu pia. Unajua kwa Marekani ukionekana jina lako kwenye daftari la makosa, yani hiyo inakuchafulia sana sana. Yani kuna uwezekano mkubwa wa mtu kuamini akiambiwa kwamba wewe umefanya tukio fulani la kihalifu, kwa sababu historia ndio inakuangusha kwamba tayari una makosa haya na haya na haya. Kwa hivyo hata yule mwanaume ambaye walisema amempiga 69 Tekashi, naye pia historia ilikuwa inafanya watu waamini kwamba okay, the man is out from jail, alafu sasa hivi tunakuja kusikia na uhusiano wa kumpiga 69 Tekashi, though ilienda hivyo juu kwa juu na nini, lakini story mpya ni kwamba wanaume watatu wamekamatwa ambao wao wanatajwa kuhusika na kupigwa kwa rapa 69 Tekashi. Sasa sijui nini ambacho kinaendelea au wao wanajitetea nini, lakini chochote ambacho kitaongelewa kule lazima nije nikwambie hapa hapa kupitia E-Trending ya Rick Media. Kwa hiyo kama na wewe uliumizwa kama ambavyo baby mama wa 69 Tekashi aliumizwa na kupigwa kwa mwanaume wake, basi hii inaweza ikawa ni habari njema sana kwako kwamba wanaume watatu ambao wana uhusiano na kuvamiwa kwa 69 Tekashi wamekamatwa.